Mimi nakaa hapa bwana. Lazima ukaribia kwanza nyumbani.
Ndio hapa.
Unajua tena ukija nyumbani nako ukija ukapajua nyumbani inakuwa baraka.
Sawa sawa.
Ndio bwana.
Ndio hapa.
Bwana hapa ndio nyumbani kwangu.
Kule kwenye kanisa kule kazini.
Bwana sijui mama watoto na mama mchungaji katoka. Mama mchungaji. Naona naye bado yuko njiani. Tunatoka kanisani.
Sasa mi bwana mchungaji, nilikuwa nakutafuta na kashida.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kashida kangu mimi nimekuja hapa bwana, naona maisha yanakwenda, miaka inasogea,
Ndio. Amen. Amen. Amen.
na umri niliofikia huu, bora nimekuja, bora niache vitu vyote sasa nirudi kwa Mungu.
Amen. Sawa kabisa. Amina.
Sasa mimi kikubwa nilichotaka nitaka nije uniombee nirudi, yani nibadilike maisha yangu sasa hivi, nirudi ile kwamba sasa hivi na mimi niwe mtu wa kwenye kajamii.
Ndio. Ni kweli kabisa tena itampendezi Bwana. Amen.
Amen, amen, amen.
Kwa kweli itampendeze Bwana. Unajua ni mara chache sana kwa vijana wadogo sana wenye umri wenu nyinyi kumkumbuka Mungu exactly.
Ndio. Mimi nimeamua kabisa, ndio maana nikawa nakutafuta toka juzi. Nilikuja kule kazini, nani kanisani, kwenye ibada nilikuja nikakutana pale na wanakondoo, wakanambia leo hajafika, lakini kwa uwezo wake Mungu njoo kesho.
Ndio. Ulifika kule kwenye ibada eh? Ndio. Ndio. Okay.
Ndio nikaja tena kule, Mungu bariki, leo nikakukuta njiani.
Yaani siku hili ilitokea kumpendeza Bwana. Nilipata matatizo kidogo nikatoka Lakini imekuwa vizuri hata leo kama ungekuja mapema ungenikuti pale kwenye nyumba ibada.
Ndio. Sawa sawa. Sawa. Lakini sasa wanasema ibada kokote.
Ndio.
Kwa hiyo
Yaani Bwana kwa kweli ni vizuri sana kwanza kitendo hicho amua, ni vizuri sana kurudi kwa Mungu. Wengi wanakosea sana, najishtukia naona namna gani sijui kutokana na mambo mengi aliyofanya.
ndio.
Kumbusha kumbukumbu lako la Torati, rudishi nyumi. Mkumbuke Mungu anakusaidia.
Sawa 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 sawa.
Na wewe kama hivyo ulivyoamua unatakasika, unaenda kuwa vizuri.
Mimi nilishauriana na dadangu, kuna dadangu mmoja anaitwa Mariam Fritz.
Ndio. Ndio Mariam Fritz.
Sasa kale ndo kamesema bwana, umri unaenda we bwana, hebu achana mambo ya kidunia sasa hivi mtumikie Mungu.
Ndio.
Yeye yuko Swizi huko.
Mungu ndio. Amen.
Yuko Uswisi. Sasa nikafikiria kale kajitu kako Ulaya tu kana nishauri mimi niko Afrika ni
Amen. Ndio. Neno la Mungu, yaani kwa kweli hata hiyo baraka ya Bwana imemdondokea kule kule. Unajua baraka ya Bwana wakati mwingine inaendana inalingana na hizi Bluetooth. Wazungu wanatengeneza vitu wanaigiza mambo ya Mungu.
Ndio.
Unakuta tu mtu simu tayari imeshaingia kitu kibaya au kizuri kimepita kwa njia ya Bluetooth. Kwa hata baraka ya Mungu wakati mwingine inapitisha hivi katika njia ya damu.
Sawa sawa. Amina amina.
Umeona? Nani mnasema Mariam Fritz?
Mariam Fritz yuko Uswisi kule, Uswisi kule si watu Ulaya.
Mariam Fritz. Uswize.
Lakini ananishauri mimi niko huko Afrika huko Tanzania, Msimbazi.
Amen, abarikiwe sana. Abarikiwe sana Mariam Fritz naye abarikiwe sana. Kwa hiyo bwana mimi nashukuru kwanza na wewe kabla sijaanza maombi yako, tatizo ni nini hasa, matatizo yalitokuwa matatizo gani, nianze kuangalia niweze kukuombea kwanza.
Ndio. Mimi bwana, matatizo yangu makubwa.
Ndio.
Matatizo yangu makubwa. Mimi mwizi.
Okay, amen, amen, amen. Pole ya Bwana Yesu, pole ya Bwana Yesu kujie wewe.
Kama waliimbaga wale wakina Spider, mimi sio mwizi yo. Sasa mimi nikajizi.
Ndio.
Lakini naona bora uniombee tu, tusitaje sana matatizo ya ndani mchungaji bwana.
Auelezee tu kwa sababu niangalie ukubwa wa sala yenyewe. Niweze kuunda matilio mazito. Unajua sisi tunakwenda na utashi na utakatifu.
Sasa hapa ndio. Lakini hapa si nimekuja sehemu salama, sehemu ya amani.
Sehemu salama salama kabisa. Ujaribu kueleza baadhi ya matukio yako niweze kuangalia
Sehemu ya amani hapa, hakuna ugomvi, hakuna sijui nini hapa. We ni mtu wa kusamehe, kumfanya mtu naye asamehe, si ndivyo wewe?
Ni kweli, ni kweli. Amen, amen.
Kwani huwezi kuombewa bila kutaja matatizo?
Unabidi utubo. Utubo kwanza.
Kutubu kwanza. Hapo kwenye kutubu napo pagumu.
Tubo tujue matilio yako ya wizi, matilio ya jinsi gani.
Unakumbuka mwanzoni wakati mnajenga kale ka kanisa pale ambako unahudumu sasa hivi?
Wapi?
Ili kanisa ulokuwa nalo sasa hivi unahudumu pale.
Kanisa langu ile.
Pale si ndio unapohudumu toka linaanza kujengwa mwanzoni.
Ndio nakumbuka toka msingi nimeanza mimi pale.
Basi haya.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo ni tubu kwa.
Utubu ubarikiwe. Utubu tu.
Sasa pale kuna siku mlileta TV zile kubwa. Unakumbuka baba?
TV gani za mara kwanza kabisa zile?
Yale makubwa.
We, nchi 85 zile. Uliibi wewe?
Yaani mimi pale nilikuja nikaomba Mungu nikafanikiwa kutoka nayo.
Wewe.
Tena nilikodi kabisa kilikuu kwa Hamisi Msarange yule.
Ha!
Ndio tulikodi kilikuu chake.
Hamisi Msarange yule jirani yetu kule chini.
Nilikodi kilikuu yake tukaja pale nikamwambia nimenunua, lakini nilikuwa nimeiba yale.
Zote 8 zile. Zote 5 zile.
Mimi nilichukua 5.
Ulichukua 5?
Zilikuwa zimewekwa ndio zinataka zifungwe kesho yake.
Mungu wangu we.
Nikamwomba Mungu, nikapiga timing
Ukamwomba Mungu vipi? Yaani ukamwomba Mungu vipi tena hapo? Ulimwombaje Mungu bila aibu?
Yaani nilichukua
Wewe ulipeleka wapi zile TV?
TV baba mchungaji, njaa.
Ndio njaa ndio na Mungu yupo kweli, ndio njaa. Nchi 85 moja ile pa, nchi 85 ile pa. Wewe ulipeleka wapi?
Mimi niliuza Kariakoo.
Mjinga wewe. Uliuza Kariakoo?
Baba.
Ha! Uliuza shilingi ngapi?
Zile kila moja niliuza shilingi 150,000.
Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani zile TV wewe unauza zile, mimi nimetoka Ujerumani. Zile imetumiwa msaada kutoka Ujerumani. Moja milioni 4 zile chizi wewe. Ha! Mbavu zake nini?
Ndio maana nikasema huko kutubu bora ungeniombea tu.
Nikuombee bado kwanza niangalie unafanyaje sasa kama mimi ningejuaje.
Sababu baba naona sasa unaanza kuwa mkali baba mchungaji.
Hakuna hiyo. Unajua wewe vitu unavyofanya vingine unachukua ulichukua 5.
TV 5 zile tukapakiza kwenye kilikuu ya Hamisi Msarangi. Tukaondoka nazo.
Msarangi bado yupo?
Msarangi yupo, mzee wa Tabora yule. Alafu kulikuwa na maspika pale niliyafuata siku ya tatu yake baada ya kutoka na TV. Uone siku ya tatu nilipotea speaker zile speaker pale zile.
Tena
Kulikuwa na speaker za bendi pale.
Ulichukua ndio kubwa zile JB zile. JBL zile.
Na Mimi huyu.
Ulichukua wewe? Zote zile?
Mimi.
Mbavu wewe, mtakatifu wewe, mjinga, mshinde kama nini. Mtandike mtu. Mbavu wewe.
Baba.
Usiniletee upumbavu. Wewe huwezi kunifanya mimi fala. Wewe unachukua vitu vya kanisa unapeleka wapi?
Mimi speaker zile baba, si nimekuja kuungama.
Uungame nini na wizi huu? Huwezi kuungama, huwezi kuungama.
Yaani mtu akija kwa mchungaji anakuja kuungama.
Ya, hakuna hiyo, hawezi hamna hata mchungaji yote anaweza kukubali. Hata baba mtakatifu Papa Paulo wa pili hawezi kukubali. Wewe umenitia umaskini sana.
Speaker nimeuza hapa Vingunguti.
Kwa nani?
Kulikuwa na kabendi kale kataarabu kale.
Kwa nani niambie?
Hapa Vingunguti.
Mimi ndio maana sipendi kwa taarabu yani. Mimi taarabu nachukua nyimbo za spika za dini za unaweza kunipeleka hapo?
Ni pale jirani alipokuwa nakaa Malikumbila moto pale kwa pembeni kulikuwa na jamaa na kabendi kake.
Kwanza nipige serikalini.
Sasa unapiga ka serikalini kwa nini baba?
Huwezi bwana.
Usipige simu, usipige simu. Mimi nimekuja kuungama.
Ndio. Unaungama.
Kama nimekuja kuungama inabidi upokee maungamo yangu.
Ungekuja kuungama ungekuja na hizo speaker, speaker ungekuja nazo zile.
Speaker hata sijajua kama bado wanazo wale.
Tano. Speaker na TV zangu flat zile 5 nchi ya 85. Wewe umeibaje speaker?
Mimi nilibeba.
Mwenyezi Mungu, kushukuru Mwenyezi Mungu, mwizi kaja mwenyewe katika neno lake wa Korinto mstari wa 6 mpaka wa 7.
Lakini
Mchungaji, nakupaswa ushindwe kuvumilia. Wizi huu unazalisha kanisa. Nitakutandika mabao, nitakupiga bonge la bao.
Hapana baba, hapana baba. Bado naungama lakini.
Sasa uje huwezi kuja kanisani unaiba kanisani.
Bado naungama lakini
Wewe unataka vizazi vyako vitakuja kuungama wapi?
baba. Ndio maana nikaja kuungama.
Wewe unanitia mimi hasara hii kama hii, wewe unanitia hasara mimi kama hii.
Mimi nimekuja kuungama. Naomba niendelee kuungama baba.
Hamna kuungama, siwezi kukubariki hiyo. Nikubariki uje uibe tena.
Na mimi baba. Tutaongozana labda tunaweza tukawakuta. Mimi baba naendelea kuungama.
Nini?
Naomba unipokee.
Na wewe utakuwa kuna matatizo mengi sana umeyafanya ninavyokuona wewe.
Naomba unipokee babangu.
Huwezi kunishtukiza matatizo hayo, huwezi kukupokea. Twende polisi. Mimi kanisa peke yake litaweza.
Ngoja, ngoja. Sasa polisi huko ngoja.
Kanisa litaweza peke yake, kanisa litaweza peke yake.
Sikiliza baba.
Umetia hasara sisi.
Na hii nilikuwa natumia kwenye shughuli zangu. Naomba yote ukamate ukae nayo.
Na hii. Hii ya kwako.
Ya kwangu hii.
Sasa hii unapeleka wapi?
Ndio maana nimeleta kwa baba mchungaji niungame.
Ungame na hiyo.
Kwamba sitaki tena matatizo hivi. Narudi sasa hivi kwa Mungu.
Wewe una matatizo mengi sana. Yaani wewe pepo mbaya amekufuata, yani kuna pepo mmoja ametoka, pepo mmoja amekufuata wewe.
Shika hii baba.
Yaani pepo wa jehanamu, ni pepo wa shetani, pepo wa gereza baya sana huko gereza Hegi, pepo la Guantanamo.
Hii hapa baba.
Nenda naye. Mimi sitaki.
Sasa nende naye wapi? Mimi nimeleta.
Bwana wewe nenda katika nani migration kule katika mambo ya usalama. Mimi ndaka mchungaji akachukua ya nini hiyo? Mbona unanitaka wewe mnamo wewe unanionyesha hivi, umenidhulumu tu spika zile, umenidhulumu na flat, nenda.
Niondoke. Sasa nimeungama au bado baba?
Siwezi kukuungamia. Rudisha spika, mimi sitaki mimi.
Sawa, nishike hii.
Nini hiyo bwana?
Naenda kuulizia watu wale wa speaker.
Geuza huko bwana, mimi sitaki bwana.
Huyu yukoje huyu? Mimi sitaki.
Naenda kutafuta wale watu wa spika.
Utafuta watu spika nini?
Eh.
Nenda nayo yeye, mimi sitaki ushahidi huo. Mimi sitaki ushahidi.
Sasa baba nimeungama au bado?
Ah, wewe ushazoea wewe spika unaonekana hata urudishi hata zifuati nenda tunadhani yako.
Mimi naomba niungame. Nimekuja kuungama lakini mzee wangu.
Toka bwana, ushindwe, ushindwe, ushindwe katika neno, ushindwe katika juu, ondoke, ondoke katika jina lako, uondoke pepo wa bunduki toka.
Kwa hiyo niondoke naye.
Toka, toka na pepo toka.
Ah, hii yani niondoke nayo.
Nenda.
Hii sasa nitapeleka wapi baba?
Bwana, nenda bwana, bwana wewe usionyeshe waumini vitu kama hivyo bwana. Usionyeshe waumini utawachanganya bwana. Mchungaji atakuwa hawezi kutoa sala zake bwana. Usionyeshe vitu kama hivyo bwana. Mwenyezi Mungu hapendi, unanigombanisha na waumini, mimi nitakuwa natukana kanisani.
Basi nikaache hapa baba.
Bwana oya, usiweke hapa.
Hmm?
Nenda nayo, nenda nayo.
Sasa nitapita nayo vipi baba?
Mchungaji hawezi toka bwana.
Mimi nimekuja kuungama, unisamehe baba.
Nenda, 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 nenda ushinde.
Haya baba, asante, asante. Nashukuru lakini kwa kuungama.
Nenda, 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 nenda.
Asante. Nimesamehewa. Haya baba, asante. Haya, asante baba.
Kumbe mwizi huyu, yani kumbe mwizi kabisa, kaiba spika, kaiba flat, kumpiga siwezi, ana bunduki kumbe. Huyu jambazi huyu.